Ya vituo vya kupigia kura. Nitakuonyesha kwa kifupi hali ilivyo. Kwanza unapofika tu unakuta hali ya usalama iko sawa ben sawia, kuna ulinzi wa kutosha kabisa. Na hivi tunavyozungumza sasa hivi ni karibu saa 7 za usiku na bado matayarisho ya dakika za mwisho zikiwa yanafanyika kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Unapoingia kwenye chumba cha kupigia kura, hali ndio kama hii, unakuta maboksi yote ya kupigia kura, kuna kura sita za kupiga. Kwa mfano katika kituo hiki kura ya rais, ubunge, county senator, vile vile wawakilishi wa wanawake na kura ya governor. Haya maboksi unakuta hapo. Halafu ukija huku ndo kasehemu kako ka kupigia kura hapa, unachukua karatasi kutoka kwa mhudumu pale, unakuja unapiga kura yako, halafu unadumbukiza kwa mujibu wa kura ambayo unapiga. Kama unavyoona zimegawanywa kwa rangi ili usiweze kukosea kura yako. Kwa hiyo shughuli zimeendelea mpaka usiku wa manane kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakwenda vizuri kabisa bila rabsha zozote. Kwa mara nyingine tena, kama unavyoona ulinzi wa kutosha hapa. Kituo hiki kina vyumba kadhaa karibu 19. Kwa hiyo kama unavyoona kwa mbali vyumba vyote vile ni vituo vya kupigia kura na kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa sawia, lakini ari na azma ya kuonyesha kwamba shughuli hii inakwenda salama salimini. Upigaji kura utaanza takriban baada ya kama saa 4 au 5, lakini tayari matayarisho yamewekwa sawa kuhakikisha kwamba mpiga kura wa kwanza kabisa atakapoingia hapa saa 12 za alfajiri anakuta mambo yote yako sawa, anapiga kura yake na kuondoka na kwenda nyumbani.
Sasa bado nitajenga nyumbani.